Are making a cry before God.
Tunafanya kilio mbele za Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema,
when Hannah could not do anything else,
wakati Hana hangelifanya lingine lolote lile,
she cried before God.
Alilia mbele za Mungu.
When Jabez
Wakati Yabezu
could not do anything else,
hangefanya lingine lolote,
he cried before God.
Alilia mbele za Mungu.
When it was the time for Jesus to die,
Wakati ilifika ya Yesu kufa,
he cried before God.
Alimlilia Mungu.
When he went to resurrect
Wakati alifufuka,
Lazarus,
wakati alienda kumfufua Lazaro, Alilia.
he wept. He wept.
Alilia.
It is not a crime to cry before God.
Sio vibaya ama hatia kulia mbele za Mungu.
Personally, this morning,
Kivyangu asubuhi ya leo
I wanted to cry before God.
Nilikuwa nataka kulia mbele za Mungu.
When Rachel
Wakati Raheli
saw that people are dying and mostly her children
aliona watu wanakufa sana sana wanawe
in Rama,
huko Rama,
she cried.
Alilia.
It is not a crime to cry.
Sio hatia kulia.
What cannot be answered through words,
Kile ambacho hakiwezi kikajibiwa kupitia matamshi,
it can be answered through our tears.
Machozi yanaweza yakajibu.
Why do we cry before God?
Kwa nini twalia mbele za Mungu?
It is a sign of humility.
Ni ishara ya kunyenyekea.
This service is called a cry of an early riser.
Ibada hii Inaitwa kilio cha wanaoamka mapema.
This morning,
Asubuhi ya leo
I want you to cry for what you don't have.
Nataka ulie kwa sababu ya kile ambacho hauna.
I want you to weep
Nataka umwage machozi
because of that peaceless life that you are living.
Kwa sababu ya maisha bila amani unayoishi.
You want God to put a child in that womb.
Unataka Mungu atie mwana katika hilo tumbo.
Cry.
Lia.
You want God to bring up a business in your life.
Unataka Mungu alete biashara maishani mwako.
Cry for it.
Ililie.
We have 10 minutes to cry before God.
Tuko na dakika 10 za kumlilia Mungu.
The Bible says,
Biblia inasema,
in a gathering of unity,
katika kusanyiko la umoja,
God orders a blessing.
Mungu analazimisha baraka ama anaachilia baraka.
I want us to make a circle of 4 people.
Nataka tushikane mikono watu wanne ama tufanye duara la watu wanne.
Just go a place where you can hold 4 people.
Enda mahali ambapo unaweza shika watu wanne.
Make a circle of four people. Make a circle of 4 people.
Fanya duara la watu wanne.
I want us to make a circle of 4 people.
Nataka tufanye duara tukiwa tumeshikana watu wanne.
I want us to cry before God.
Nataka tulie mbele za Mungu.
That circle
Hiyo duara
has to be in unity.
Lazima iwe na umoja.
And whatever you are praying God for
Na chochote unachoomba Mungu kwa asubuhi ya leo,
this morning, it shall be done because we are in unity.
itafanyika Kwa sababu tuko katika umoja.
For 10 minutes,
Kwa dakika 10,
don't release each one's hand.
Usiachilie mkono wa mwingine.
I want you to cry before God.
Nataka ulie mbele za Mungu.
Tell God, Father, we have united
Mwambie Mungu Baba, tumeunganika
so that you can hear us.
Ili utusikie.
We are early risers.
Sisi ni wale wanaoamka mapema.
We have stood here for our families.
Tumesimama kwa niaba ya familia zetu.
We are standing on behalf of our children.
Tumesimama kwa niaba ya watoto wetu.
We are standing on behalf of our children.
Tumesimama kwa sababu ya watoto wetu.
I want you to pray in unity.
Nataka muombe kwa umoja.
Na yule ambaye anawezwa mumuombee.
Biblia inasema kwamba Petro alipofungwa jela, nalo kanisa likamuombea. Nataka muombeane. Ambia Mungu, mwambie Mungu usituache hivyo. Ndũgatũtige ũtheri Mwathani. Just pray.
Omba tu.
Ambia Mungu usiniache, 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 ndũkandiganĩrie. Ambia Mungu usiniachilie. Usiachilie huyu mtu ambaye nimeshika mkono. Pray for each other.
Ombea mmoja na mwingine.
Ĩra Ngai ndũgatiganĩrie mũndũ ndĩrahoera.
Ambia Mungu usiachilie huyu ninayemwombea.
Ĩra Ngai teithia mũndũ ũyũ.
Ambia Mungu asaidie huyu mtu.
Ambia Mungu mshikilie, msaidie. Tuna mashida mengi sana. Ĩra Ngai ndagũthaitha. Ambia Mungu mzee huyu asishindwe kulea familia yake. Huyu mama asishindwe kulea familia yake. Huyu kijana asiachilie imani. We are making a cry before God.
Tunafanya kilio mbele za Mungu.
Ambia Mungu hii familia isiishe. Huyu mama asiishe. Huyu mtoto asiishe. Huduma yetu isiishe. Nchi ya Kenya isisambaratike. Ninaombea nchi yangu Mungu, hata tunapoingia katika kipindi cha siasa, nchi yetu isiishe, viongozi wetu wasiishe. Bariki kaunti yetu hii ya Kiambu tunayofanyia kazi. Mungu tusiishe, familia zisiishe katika hili kanisa, familia zisiishe katika hili kanisa, familia zisiishe. Tukareke Ngai, watumishi wako wasiishe, kanisa lisiishe. Limepigwa sana lakini lisiishe. Ngai, tusiishe. Kuna mama ako na kansa, asiishe. Kuna watu wako hospitali na ni wazazi wa watu au watoto wasimaliziwe mama yao. Kuna wazazi wamelala hospitali, wasiishe, waponye. Tusaidie tu Mungu na kuomba tu. Kuna watu wamelala hospitali wanajiuliza kwani walikukosea Mungu. Hao watu wasiishe, warudishe nyumbani, watoto wao wasiwe yatima, wazee wao wasiitwe wajane, hata wake zao wasiitwe wajane. Mungu warudishe nyumbani. Tunasimama kwa imani ya kwamba leo kuna mtu ataenda nyumbani kama amepona, na utamsaidia Mungu. Kuna watu Walipoteza wazee wao na wengine wako hapa. Mungu wasaidie, ni wajane na ni wako, wasaidie na uwainue. We are praying this morning. We are in faith that things are going to change. Wasaidie Mungu. Kuna vijana wanatafuta kazi ili waweze kuinua familia zao. Wengine walisoma, wako na makaratasi, wafungulie milango. Tunaomba Mungu, we are in unity. We are in unity. Tumeshikana mikono yetu kama kanisa. Asubuhi ya leo tumesimamisha kila jambo tukulilie. Narĩ korwo waigua kĩrĩro gitũ Ngai, narĩ korwo wanjigua, narĩ korwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wacũthĩrĩria andũ aya mokĩraga tene gũka gũgwetha, narĩ korwo wacũthĩrĩria andũ aya mokĩraga tene gũka kũmathia ũthiũ waku, ũmaiguĩre tha. Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu,
have mercy on us.
Turehemu e Bwana.
We are here, broken, crushed,
Tuko hapa tukiwa tumevunjika, tumefinywa, Tukikutafuta.
looking for you. Have mercy on us.
Turehemu Bwana.
We are in unity.
Tuko katika umoja.
Bless these groups that are praying.
Bariki hizi vikundi ambavyo vinaomba.
Remember every person
Kumbuka kila mtu
that is making a cry
anayefanya kilio
on behalf of their families,
kwa niaba ya familia zao,
on behalf of their children as they go back to school,
kwa niaba ya watoto wanaorudi shuleni,
on behalf of their spouses.
Kwa sababu ya wake na waume zao.
Father, have mercy.
Baba, Turehemu.
Have mercy.
Turehemu.
Forgive us.
Tusamehe.
Forgive us.
Tusamehe.
We have fallen short of your glory.
Tumepungukiwa na utukufu wako.
Forgive us.
Tusamehe.
We have sinned against you.
Tumetenda kinyume chako.
Forgive us.
Tusamehe. Tunakuomba.
Forgive our nation.
Samehe nchi yetu.
Forgive us.
Tusamehe.
Remember us once again.
Tukumbuke mara tena.
Do a new thing.
Fanya jambo jipya.
Speak to us in a new way.
Tunenee kwa njia mpya.
Remember us, O God.
Tukumbuke e Bwana.
We have some things in our hearts.
Tuna vitu mioyoni mwetu.
Fulfill the desires of our hearts.
Tutimiza matamanio ya mioyo yetu.
Angalia machozi ya haya. Angalia machozi haya Mungu. Angalia machozi unayoliliwa leo. Uachilie baraka. Jesus.
Yesu.
Jesus.
E Yesu.
Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe.
Nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Bwana, nieleze kile kilichokufanya ukaja huku wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukajaishi na viumbe vyako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. When people breaks before God,
Wakati watu wanavunjika mbele za Mungu,
He will always hear them.
atawasikia kila wakati.
This morning,
Asubuhi ya leo,
in my spirit,
katika roho yangu
I am convinced
nimehimizika
that we have broken before God.
ya kwamba tumevunjika mbele za Mungu.
Evangelist Kamau na Evangelist, ombeni hawa watu. Pray for them. Ushers, wende up. Ombeni hawa watu. Sometimes God will point on people who are seeking Him in truth and in spirit.
Mara mingi Mungu atawatambua wale wanaomtafuta kwa roho na kweli,
Because until we pray,
kwa sababu mpaka tuombe,
some of our needs
mahitaji yetu mingi haitajulikana.
won't be known. And that is why this morning I said it is a cry to God.
Na ndiposa asubuhi ya leo nilisema ni kilio kwa Mungu.
There are some things we'll never get
Kuna vitu hatutawahi pata
until we pray.
mpaka tuombe.
Personally,
Mimi
I woke up so broken.
niliamka nikiwa nimevunjika sana,
And I asked God,
na nikamuuliza Mungu,
have I ever not done anything that can make you happy?
sijawahi fanya kitu hata kimoja ambacho ulifurahisha?
And I said, I'm a human being.
Na nikasema mimi ni mwanadamu,
And sometimes as a human being, we fall short of this glory.
na mara mingi kama mwanadamu huwa tunapungukiwa na utukufu wake.
But I asked God,
Lakini nikamuuliza Mungu,
how many times have I ever sacrificed
ni mara ngapi nishawahi jitolea
so that this kingdom
ili huu ufalme
shall be proven right?
ifanyike kuwa sawa?
This morning,
Asubuhi ya leo
As I wind up this moment,
Ninapomalizia ibada ya asubuhi,
I want you to close your eyes
nataka ufunge macho yako
and lift up your hand.
na uinue mikono yako juu.
Just remind God
Mkumbushe Mungu tu
just one thing
kitu kimoja tu
you've ever done
ulifanya
in the right way.
kwa njia ambayo inafaa.
Just funua kinywa chako, wewe ndio unajua, mwambie Mungu tu, Ngai, ndirikanĩra kaũndũ kamwe ndaneka gaigũkenia. The Bible says Hezekiah reminded God
Biblia inasema Hezekia akamkumbusha Mungu
about something good he did.
juu ya kitu kizuri alichokifanya.
Just remind God.
Mkumbushe Mungu tu.
There is a time you fed somebody.
Kuna wakati ulipata mtu
You gave them clothing or food.
na ukawapa mavazi na chakula.
You took your brother's children to school.
Ukawapeleka mliozaliwa pamoja na wao shuleni.
Just remind God something good.
Mkumbushe Mungu tu kitu kizuri.
Remind God something you did.
Kumbusha Mungu kitu ulichofanya.
And tell him, God,
Na umwambie Mungu, Baba,
when you remember something good that I did,
ukikumbuka kizuri nilichokifanya,
bless me for it.
nibariki kwa niaba yake.
Angĩ anyu kwĩ hĩndĩ mwarĩ na mbia na rĩu mũtirĩ.
Wengi wetu kuna wakati tulikuwa na pesa lakini sasa hatuna.
Na hĩndĩ ĩyo mwarĩ na mbeca nĩ kũrĩ mũndũ mwateithirie.
Na wakati mlikuwa nazo kuna watu mliowasaidia.
Rĩu mũtirĩ na mbia.
Sasa hamna pesa.
No nĩ kũrĩ mũndũ mwanyitire guoko.
Lakini kuna mtu mliyeshika mkono.
Ririkania Ngai.
Mkumbushe Mungu.
Ũmũthĩ ũyũ no gũkorwo nĩ ũrararĩra.
Leo hii labda unalala njaa.
No nĩ ũrĩ wahe mũndũ gĩa kũrĩa.
Lakini ushawaipatia mtu kitu cha kula.
Ririkania Ngai.
Mkumbushe Mungu.
Wanoya nguo ciaku ũkanengera mũndũ ũtarĩ.
Chukua mavazi yako ukampa ambaye hakuwa nazo.
Oire ciana cianyu ũgĩcithomithia na we ndũrĩ mũthomu.
Ukachukua watoto wenu ukawasomesha, lakini wewe haujasoma.
We ndwathomire.
Wewe haukusoma.
No we nĩwathomithirie ciana cianyu.
Lakini wewe uliwasomesha ndugu na dada zako.
Ririkania Ngai.
Mkumbushe Mungu.
Kũrĩ ũndũ wekĩire mũciari waku.
Kuna kitu ulichomfanyia mzazi wako.
Either muoyo kana ndarĩ muoyo.
Akiwa uhai ama haupo, hako uhai.
No harĩ ũndũ wamwĩkĩire.
Lakini kuna kitu ulichomfanyia.
Ririkania Ngai.
Mkumbushe Mungu.
Ngai ndũkanariganĩrwo.
Mungu sijawahi sahau.
Mĩaka 8
Miaka 8
ĩrĩa ndaikarire na baba witũ.
Niliyokaa na baba mzazi.
Ndũkanariganĩrwo.
Usijawahi sahau.
Ngai ndũkanariganĩrwo.
Mungu usijawahi sahau.
Atĩ nĩndendirie ngari yakwa.
Niliuza gari langu.
Ngathondekithie mami witũ.
Niende nikamtimbishe mamangu mzazi.
Ngai ndũkanariganĩrwo.
Mungu usijawahi sahau.
Nĩmandigire no ndũkanariganĩrwo.
Waliniacha, lakini usijawahi sahau.
Just remind God.
Mkumbushe Mungu tu.
Ririkania Ngai kaũndũ kamwe kega waneka.
Kumbusha Mungu kitu moja nzuri ulichofanya.
I say this morning is a cry to God.
Na nilisema asubuhi ya leo ni kumlilia Mungu.
Gweta kaũndũ kau.
Taja hilo.
Ĩra Mwathani ririkana.
Mwambie Mungu kumbuka.
Ndanarũgama na mami wa mũthuri.
Nishaisimama na mama wa mzee wangu.
Ndanarũgama na mami witũ.
Nishaisimama na mamangu.
Ndanarũgama na mami wa mũtumia wakwa.
Nishaisimama na mama wa mke wangu.
Ndarĩra kaũndũ kau ũndathime.
Nihesabie hilo unibariki.
Ndarĩra kaũndũ kau ũnjiguĩre tha.
Nihesabie hilo unirehemu.
Ndarĩra kaũndũ kau ũndore.
Nihesabie hilo uniangalie.
Ndarĩra kaũndũ kau ũnyambararie.
Tazamie hilo jambo unitazame.
Remind God.
Kumbushe Mungu.
Angĩ anyu
Wengi wetu
athuri manarwara
waume washaikuwa wagonjwa lakini haukuwaacha.
na mũtiamatigire. Angĩ anyu atumia manarwara
Wengi wetu wake zetu walikuwa wagonjwa ila haukuwaacha.
na mũtiamatigire. Ĩra Ngai korwo wanjigua.
Mwambie Mungu kama unaweza nisikia,
Ũririkane kaũndũ kau.
Kumbuke hilo jambo.
Atĩ ndanaikara gĩtanda-inĩ kĩa mwendwa wakwa e mũrwaru.
Nishaikaa kwa kitanda cha mpenzi wangu akiwa mgonjwa, Ila sikumwacha.
Na ndiamũtigire. Ĩra Mwathani ona niĩ.
Mwambie Mungu, hata mimi Usiniache.
Ndũkanandige. Tũra ũnyendete.
Ishi kunipenda Na unisaidie.
Na ũndeithagia. Angĩ anyu,
Wengi wetu,
ta ũrĩa twahoire haha Sunday,
kama vile tulivyo hapa Jumapili iliyopita,
mbeca cianyu ithiragĩra thibitarĩ.
Pesa zetu huishia hospitalini Kwa sababu wazazi waligonjeka, Na hujawahi waachilia, Haujawahi wanyamazia,
Tondũ nĩ mwarwaririe aciari. Na mũtirĩ mwamate. Na mũtirĩ mwamakirĩra. Na mũtirĩ mwaremwo gũthiĩ kũmona.
Na hamjawahi shindwa kwenda kuwatazama.
Ĩra Ngai ndagũthaitha.
Mwambie Mungu nakuomba, Usiwahi sahau,
Ndũkanariganĩrwo. Ndũkanandiganĩrwo.
Usiwahi nisahau.
We nĩ ũĩ nĩ ndĩrutanagĩria.
Unajua jinsi ninavyojitolea,
No gũtirĩ kĩndũ kĩrũmaga moko.
Lakini hakuna kitu shika mikono yangu
Nĩ ũndũ wa thĩna ũcio watũkorire.
Kwa sababu ya hiyo shida iliyotupata.
Mwĩre ndagũthaitha.
Na kuomba,
Ona ingĩkaga maũndũ maingĩ, Ngai ndũkanandiganĩrwo.
hata nikikosa mengi, Usiwahi nisahau.
Na ona kĩrĩa marenda ona marĩ arwaru,
Hata kile wanachohitaji hata wakiwa wagonjwa, Mungu nipe niwape.
Ngai ũhe ndĩmahe. Malizia kwa ombi hili. Tell God to have mercy upon you.
Mwambia Mungu akurehemu.
Inua kinywa chako mwambie Mungu nihurumie. Wakati Yesu alimkuta Bartimayo, alimuuliza nikufanyie nini? Bartimayo akasema, have mercy on me.
Nirehemu.
Have mercy on me.
Mungu nirehemu.
Inua kinywa chako mwambie Mungu unihurumie. Have mercy on me. Njiguĩra tha.
Nihurumie.
Ĩra Mwathani gatagatĩ ka andũ arĩa aingĩ ũgũteithia, njiguĩra tha.
Katikati ya wengi utakaowasaidia ni rehemu.
Iguĩra kaũndũ karĩa njĩkaga tha.
Ni rehemu kile ambacho mimi hufanya.
Iguĩra harĩa ndokaga tha.
Hurumia mahali ambapo huamkia asubuhi.
Ona ũcio ũnyandĩkĩte mũiguĩre tha.
Hata mwajiri wangu muhurumie.
Mũgũnda ũcio nĩmaga njiguĩra tha.
Hilo shamba ambalo mi hulima lihurumie.
Ĩra Mwathani njiguĩra tha.
Mwambie Mungu akuhurumie.
Njiguĩra tha.
Nihurumie.
Iguĩra ũtungata ũyũ wakwa tha.
Hurumia utumishi huu.
Reke ngũtungate.
Wacha nikutumikie.
Na ũhe andũ a gũthikĩrĩria ũtungata ũyũ.
Na upe watu watakaosikiza huduma hii.
Mwambie Mungu ni rehemu. Have mercy on me. Have mercy on me.
Nihurumie.
Ndarĩ kũraya rĩrĩa wanyonaga, gũtiarĩ mũndũ ũngĩanyonire. Mũkayo